Ukinielewa hautalewa, na usiponielewa utalewa, na ukilewa hutanielewa. Iko hivi, katika maisha kuna kitu kinaitwa ufahamu au maarifa. Kwa kukosa maarifa unakosa vitu vingi ambavyo vilikuwa ni haki yako. Sasa nataka kusema neno moja tu ambalo ni la msingi sana. Iko hivi, siku mtu akinionyesha maandiko yanayosema mwanamke akienda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi, siku hiyo hiyo nitatubu kabisa. Au siku mtu akinionyesha maandiko yanayoonyesha kwamba Mungu aliwahi kumkemea mtu aliyeoa wake zaidi ya mmoja, siku hiyo hiyo nitatubu. Kwa maana hiyo sasa, nataka nikupe siri. Ukichagua baraka ya maarifa ya kuoa wake zaidi ya mmoja, ina maana umechagua baraka ya watoto wengi. Utakuwa na watoto wengi. Na ukichagua kubaki na mke mmoja maisha yako yote, umechagua laana ya kuwa na watoto wachache. Angalia mtu yoyote mwenye mke mmoja, huwezi ukamkuta na watoto zaidi ya 30. Angalia tu wewe mwenyewe. Sasa kwa sababu hiyo sasa, Yeremia sura ya 29 mstari wa 6, Mungu aliwaagiza watu wake akawaambia hivi, oweni wake na tena akawaambia oweni wake mkazae wana na binti, msipungue wala msiwe wachache. Kumbe kwa nini Mungu aliwaagiza watu wake kwamba waoe wake? Na mimi naagiza watu wa Mungu wenye ufahamu, nasema oweni wake mkazae wana, msipungue, msiwe wachache, kwa sababu ni aibu sana unapoenda msibani unasikia mtu anakuambia fulani ameacha wajane watano na watoto 40 na wajukuu 80. Alafu mwingine unasikia fulani ameacha mjane mmoja na watoto watatu na wajukuu 9. Hii kitu tunaandaa kizazi ambacho kinaenda kufunikwa na wingu ambalo hujawahi kuliona. Tembelea YouTube yetu ya Saa ya Uzima wa Roho, utajifunza mambo mengi sana.